Sasa hiyo ndio utajikuta unaanza kutumia nguvu kubwa sana kama yeye anaondoka, alafu ana rekodi yake ni haionyeshi kwamba ni kocha aliyestahili kuondoka, alafu unaleta kocha mwingine. Kuna mambo mengi mimi nayaangalia. Moja hivyo kwa kocha utakayemleta, unaweza kumleta akawa kwenye pressure kubwa, au timu kaanza kulazimika kutafuta gia ya pembeni kumsaidia kocha, au pia mkapata hasara, kwa sababu mimi nachoona kocha akiondoka mnalazimika kumlipa. Atakayekuja kocha mpya kuna fee pia ya kumlipa, sio agent na vitu vingine. Hizi gharama zote zinaingia kwa nani? Je, nimejaribu kuangalia kwamba tuangalie Folz kwenye hizi mechi mbili tatu, kuangalia kama anaweza karekebika, maana nyinyi shida yenu sio ushindi, shida yenu ni zile pasi nyingi. Kama basi ndio hivyo.
Yaani washinde na pasi ziwepo.
Alafu Yanga unajua ni kama wamerudi kwenye asili yao. Maana Yanga na pasi tena ilikuwa sio sana yani. Yanga mbele kusanzulana pigwa inapigwa cross paa imo. Yaani pasi imeanza siku hizi kizazi cha plastiki, si ndio? Kwa hiyo inapotokea watu wamerudi kwenye asili yao hata wasikasirike sana. Ni mambo ya kawaida tu kwenye mpira. Kwa hiyo najaribu kuangalia mambo mengi wisely. Hiyo gharama ya kocha kumuondoa, gharama ya kocha kumsajili mwingine na yeye aje labda alete na benchi lake la ufundi, kadhalika na kadhalika. Mimi ndio nilikuwa naangalia namna hiyo.
Jembe, watu wanaiataki kamati ya masaa 72. Tafasiri ya masaa 72 ni siku 3. Inapotokea tukio anatakiwa litolewe ufafanuzi ama uamuzi. Tukio la Ibrahim Bacca limechukua wiki nzima ndio kamati inakuja kutoa. Tumeona bi mwamuzi pia amefungiwa. Unazungumziaje kwanza matukio kama yale uwanjani ambayo tumeona mapema tu ligi imeanza, tumeona mchezaji JKT naye amekutana na tukio kama lile, tumeona Ibrahim Bacca naye amekutana na tukio kama hilo. Lakini kamati mbona inachukua muda mrefu sana kutoa maamuzi?
Nafikiri kwenye hilo swala la kutoa maamuzi kwanza, kwa sababu ilikuwa labda mapema sana. Mimi niliona kama wamejitahidi, kwa sababu kuna wakati mwingine kama unakumbuka msimu uliopita na msimu uliopita walikuwa wanakwenda saa zingine hadi siku 3, 4, 5, inazidi wiki 2 sasa zingine maamuzi hayajatolewa. Kwa hiyo tusianze kwa kuwalaumu, sisi nafikiri tuwasisitize kwamba wajitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo wanatoa kwa muda, sababu kamati zenyewe pia najua watu wanatoka sehemu mbalimbali, labda kukusanyika na nini, lakini siku hizi vitu vinaweza kuwa rahisi kupitia Zoom kadhalika, mtu mkaweza kuzungumza na kupata majibu ya hilo. Lakini mimi kinachonisikitisha ni kwa wachezaji including Bacca na hata huyo mwingine, si jambo zuri. Nafikiri jambo la kuangaliana sana, especially kwa wachezaji wao kwa wao, kwamba kamuumiza mwenzangu, kuna foul za kufanya. Na mimi nilishangaa kama ni Bacca na nani Ame, si ndio? Hawa ni wote ni madefender, wote asili yao ni Zanzibar. Sijui nini kilikuwa kinatokea, sijajua.
Alama tatu wanazipambania.
Usipambania alama tatu kwa kumuumiza mwenzako makusudi, kwa sababu Ame akimuumiza Bacca, Bacca akimuumiza Ame, lazima wote wanajua huyu ni kijana mwenzangu, ana familia, hii ndio kazi yake. Lakini wote Ame amewahi kuumia akakaa benchi muda mrefu, anajua nini maana ya kukaa benchi muda mrefu. Kwa hiyo sioni kama inakuwa inatija, na nafikiri si jambo zuri sana. Badala yake kwenye football, kwa kila anayecheza unafundisha pia kumlinda mwenzako. Ndio maana sometimes anakuja mtu unamwacha unaruka, si ndio? Kujilinda wewe na kumlinda mwenzako, kupunguza na ikiwezekana kuondoa collisions ambazo hazina sababu ya msingi. Kwa hiyo kwa level ya wachezaji hao wote wameshacheza timu ya taifa, wachezaji wote hao wameshacheza timu kubwa, wanacheza timu kubwa. Sijui kama hili jambo linaweza likawa ni sawa sawa, na wakati mwingine wanasababisha mambo yanakwenda kuingia kama hivyo. Unaona mwamuzi huyu limemkumba hilo tena, lakini kama hawa wachezaji wangeweza kuepusha hiyo, saa zingine lenyewe lisingetokea na kumkumba hadi mwamuzi. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati mwingine kurahisisha hata huo tafsiri wa sheria kwa kuwa professional zaidi. Unajua unapochezesha wachezaji ambao ni professional zaidi, ambacho wanakuwa wame aim, mfano Bacca akicheza ile foul haisaidii Yanga. Ile ilikuwa ni matakwa yake yeye binafsi, labda na hasira zake, labda wamesukumana mwenzake na nini, labda wamekasirishana na kadhalika, vyovyote vile. Lakini ni vizuri sana kama wewe ni mchezaji wa Yanga, wa Simba, wa timu nyingine, ulenge zaidi kwanza kwa ajili ya Simba, wewe mwenyewe, si ndio? Lakini sio kuangalia wewe tu utafurahi vipi au umekasirishwa utalipiza vipi.
Sawa, Jembe limeambiwa nikikutana imekukumbusha wana Yanga wamependa. Hati wamepewa ya uwanja wao mbele ya watu 60,000. Sema wana Yanga wana hati sijui nini nini nini. Kwa hiyo naambia bwana mwambie Jembe hati tumepata tunayo na wanapambana nayo.
Okay, kwanza sikusema ni nini nini hiyo umesema wewe, mimi sijawahi kuisikia kwenye interview yangu ni nini nini nini. Mimi kama unakumbuka interview yangu ya mwisho baada ya kuwa wameahidiwa hati pale na waziri ambao wakasema nani Yanga mwenzetu.
Waziri.
Mimi nilisema kwamba na waombea Yanga. Kirudi kaenda kaiangalia hiyo clip. Unajua mimi nikisema sisahau. Na waombea Yanga wapate hiyo hati. Sasa bahati nzuri wameipata hiyo hati.
Na wamesema wanatamba nayo. Na mimi naenda kawaambie Yanga, nafurahi sana wao kupata hati. Ni sehemu ya hatua kubwa ya kwenda kwenye maendeleo, ni sehemu ya hatua kubwa ya kwenda kutoa aibu ya kuwa na klabu kubwa ambayo hata haina uwanja hata tu wa mazoezi wa kwao. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa hivi sasa Yanga wakaanza hizo taratibu, kwa sababu hakuna tena visingizio, kwa sababu hiki si ndio kilikuwa kisingizio kikubwa. Basi ni vizuri sana na itakuwa tija na hoja na raha na furaha kwa wapenda soka, ukiachana hao mambo ya kishabiki, kuona Yanga pale angalau tayari wanaanza kuanza ule ujenzi wao, utazungushia mabati pale na nini na ujenzi unaanza, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini mimi msisitizo wangu, wakati unadai kuwa na uwanja wa kuchezea mechi, basi wawaambie viongozi wao, kwa sababu wana kiwanja Kigamboni kule, wawajengee hata kiwanja cha mazoezi, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa sana kutokuwa na uwanja wa mazoezi. Na nimekuwa nikitoa mfano wangu wa kusema sasa kuwa na Mangi anayejisifia na duka lakini hana kibanda cha kuuzia.
La mwisho Jimmy, kimataifa imeingia kempu, tumeona Bakari Nondo kapteni ameongezeka, Azizi Andambwile ameongezeka, Mbwana Ali Samatta yupo, Msuva pia, lakini tumeona TFF baada ya presha kubwa akatoa maelekezo, wana Tanzania tunaendaje sasa, hatuna askari wetu hapa.
Kwanza ni vizuri kutoa maelezo, kufafanua, kwa sababu hiyo ni heshima. Wenye timu ndio walikuwa wanahoji. Ile timu ya kwetu sisi, mimi, wewe na wengine, ndio wenye timu, ndio timu yetu ile, si ndio bwana? Kama ambavyo wewe hali timu yako inaweza kawa ile. Kwa hiyo ile ndio timu yetu sisi. Kwa hiyo ni vizuri wanapohoji wenye timu yao ukaenda kuwajibu kama walivyowajibu vile. Jambo zuri, na mimi niwakumbushe waliojibiwa kwa sababu ni wamiliki wenzangu wa timu. Hatuwezi kuwa na timu ya taifa ina watu wale wale. Samatta hamtaki kukubali. Yeye mimi nikimwangalia Samatta namuona yeye mwenyewe ameshakubali kwamba muda umefika. Samatta amechoka sasa hivi. Na ametufanyia kazi kubwa. Mimi kwangu ndo the most successful Tanzania player. Kama mtakataa, tafuta mtu mwingine ambaye amewahi kucheza, kwanza kuwa bingwa wa Afrika, amecheza FIFA Club World Cup, amechukua ubingwa wa Afrika, amecheza ligi kuu England, amecheza ligi kuu ya Uturuki, amecheza ligi kuu ya Ubelgiji, amecheza ligi kuu ya Ufaransa. Na kwa kweli ni mchezaji bora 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 zaidi ambaye tumekuwa naye kwa vizazi vyote. Kwa hiyo naye anaona amechoka kwa sababu muda unampaswa sasa hivi Samatta kuangalia zaidi anaenda vipi kwenda kustaafu kwenye mambo ya klabu. Tutakuwa tunampata kulingana na wakati, na nimeona kwenye ufafanuzi wa kocha amesema aliomba. Na nimeona mara nyingi sana mimi juhudi zimekuwa zikifanywa kubwa kumshawishi kuja kwenye timu ya taifa. Kwa yeye anaona kama imetosha. Lakini Msuva mmepata ufafanuzi wake. Lakini mimi nimefurahishwa kuliko kusema Kapombe kila siku. Leo kuna Israel hapa. Ukiangalia muda wa Israel unatakiwa kuwa mwingi zaidi kuliko wa Kapombe, lakini kushoto
Onyesha baraka.
hapo Shabalala atakayekuja huku manake ana muda mwingi, na wameangalia hawa vijana ambao wanaweza kuja ku replace zile nafasi wakacheza kwa muda. Kwa mimi namuunga mkono kocha, nimeona amefanya tu uteuzi mzuri na timu ya taifa inaendana na performance ya wachezaji kwa kipindi husika pia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna jambo baya, lakini imebaki mechi moja tuna Zambia. Ni mechi ambayo kwa kweli ninaamini mimi hata Zambia wanaweza wakafanya hivi, wakaja na vijana wengi zaidi, mechi nafikiri itakuwa ina ushindani, na tuombe Mungu atusaidie tushinde, ingawa naona kama nafasi yetu ni ngumu, lakini tupambane ili tushinde.
Unaamini Mpanzu anacheza chini ya kiwango ama ndo uwezo wake?
Nani
Anacheza chini ya kiwango, wengine anatumika bwana kusababisha simu cheza chini ya kiwango.
anatumikaje? Nani anamtumia? Ngoja kujaribu kuangalia kwa watu wanaomtumia kama wao. Nani anamtumia?
Sina watu wenyewe wanasema
Sasa anatumikaje sasa? Watu waelezee anapotumika.
wakimwangalia Mpanzu yule na Mpanzu huyo wana tofauti, au baada ya kuhusishwa kwamba anaenda timu fulani, kwa hiyo maana Mpanzu vipi?
Sijajua. Lakini mimi si unajua, naona kama kiwango chake sio kama hicho, kwa maana kwamba hayupo kabisa. Mfano naangalia bao moja la Simba ni mechi ipi? Ni mechi ya Gaborone nafikiri. Nafikiri kazi kubwa ameifanya Mpanzu, si ndio? Kapangua watu kama watatu wanne huko kuja kuleta ule mpira ndani na kadhalika. Mimi nafikiri ni muda tu, ampe muda. Aende ana accelerate atakuja tu, lakini kishaanza kuwaza mapema anatumiwa bila kuwa na ushahidi. Sijui labda kama wana ushahidi, inawezekana wanaosema kama wana huo ushahidi basi wamuonyeshe Mpanzu mwenyewe, wakae naye, wazungumze naye. Sasa sijajua anatumika vipi, lakini mimi ninaamini bado ana msaada mkubwa, anaweza kaisaidia Simba.
Shukrani.
Asante sana.